Tumefika Taveta leo ili kuangalia mikakati yote ambayo inazidi kuwekwa dhidi ya COVID-19. Tumetembea hospitali, nafikiri mmeona hata vifaa, si vitanda, si equipments zenye tayari zimekuja ili kuhakikisha ikiwa janga hili litatupata, then tutakuwa tuko hali ya kuweza kupambana nayo. Nashukuru, na kama kawaida mimi husema Mungu azidi kuibariki Taita Taveta, maana kufikia sasa hatuna kesi yoyote, but it's important every day tukiamka tunaangalia mikakati. I'm also aware in the next few days kwamba kutakuwa na more equipments especially hapa Taveta ambazo zitakuwa zikikuja. Pia tumekuja hapa kwa boda, tuko na wenzetu wenye wanasimamia hapa, na mgala muue haki yake mpe. Mikakati hapa iko sawa kabisa, hata unapoingia namna unavyopimwa, ikiwa kutakuwa na kesi yoyote, tumeenda mpaka holding room, tumeona mpaka quarantine room. I am impressed hapa immigration. Changamoto iliyoko kwa sisi sote Wataita na Wataveta sio eti kilio sana hapa immigration. Here you can be sure ile mikakati imewekwa iko sawa. It's just a few people ambao hutaka kutake advantage of any situation. When there is a crisis all over the world, you'll never miss such people ambao watataka kutake advantage. And one of the advantages zenye watu wanataka kutumia hapa ni kutumia panya route. Unatoka ng'ambo ile ya Tanzania unatumia panya route ili uingie sehemu hii yetu ya Taita Taveta. And my message kwa watu wetu hapa, tafadhali community policing ifanye kazi ili tujikinge zaidi. Ikiwa kuna mtu yote mwenye mnaona anatumia panya route, ikiwa kuna mtu yote mnamshuku kwamba huyu ni mgeni, maafisa wetu wote wako on alert, si serikali kuu, si serikali ya county, si watu hapa immigration, na wanafanya kazi vizuri kwa pamoja. Na nataka nimpongeze county commissioner na DCC hapa na maafisa wao wote pamoja na watu wetu wa health wamefanya kazi mzuri, because wale wenye wamepatikana wakitumia hizi panya routes as we are talking right now wako 30 ambao wamepatikana wakitumia panya routes na wote wako kwa forced quarantine, na hivyo ndio kutaendelea. Hakuna kulegeza kamba wala kulegeza mguu nyuma.
Kwanza tungependa ku appreciate your effort because we are fighting a global war pandemic COVID-19, and so far we have been receiving a lot of equipment like 100 modern beds, lakini currently we are having 67, and then at isolation ward we have 20 modern beds with double stress, and then apart from the beds we have been receiving 17 oxygen concentrator, which meanwhile I will go to Nairobi to inspect the 17 oxygen concentrator. Apart from that, we are having phototherapy machines, and then patient lockers, autoclave, binocular microscope, and then with a lot of equipment which will be set at the facility.